Alright, mtazamaji wa SNS, leo timu nzima ya SNS tuko hapa Makumbusho ya Taifa kushuhudia event kubwa ambayo imeandaliwa na Monalisa, Act with Monalisa. Na nimekutana miongoni mwa wastaa ambao wamehudhuria siku ya leo hapa, anaitwa Banana Zorro. Wewe ni aje mzee?
All right brother, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Bab kubwa, I'm good man.
Kwanza unaizungumziaje, kwa sababu naamini umekuja leo kwenye event kubwa ambayo imeandaliwa na mtu ambaye ni mtu wako karibu, naweza kusema Monalisa, mnashare sana vitu vingi. Unaizungumziaje?
Ni kitu kizuri kwanza kuthubutu kusupport sanaa anayoifanya na kuwapa nafasi hasa watoto wa kike ambao kama unavyojua kumekuwa na changamoto nyingi kwa mtoto wa kike anapojaribu kuingia kwenye sanaa aina yoyote. Umenisoma bana. Kwa hiyo ni platform nzuri sana na I believe itafungua milango zaidi kwa watu wengine zaidi kuinvest zaidi katika hili jambo ya.
Safi, ukizungumzia swala la kusupport Banana, wewe ni mtu ambaye vile vile nakumbuka kuna time ulikujaga na msanii wako. Ile ilishia wapi mpaka leo?
Msanii wangu like sorry, wengi nishakuja nao yani.
Ya, kuna wasanii ulikuwa una introduce kwenye game na nini?
Oh, yes.
Iko wapi, imeisha wapi?
Of course, baadaye amesogea mbele kabisa Nandy, if you remember the girl, ujue Nandy. Na tunaendelea kufanya process nyingine zaidi. Chris Music sasa hivi yupo katika hatua ya Fiesta. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kutoa nafasi na kuna wengine wapya tunawa recruit sasa hivi. Yes, of course.
Ukiwa kama ni mkongwe ambao umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, nadhani watu wengi labda watakuwa wamemiss Banana yule ambaye alikuwa anamsikia kipindi kile, Nzela, ngoma nyingine kali ambazo zilishafanya vizuri. Kipi kinafanya ukae kimya sasa hivi?
Sio kipi kinanifanya nikae kimya, na sio kwamba niko kimya kama kimya. I've been busy with recordings, performing, lakini kurelease ndio tupo katika last last process za kwanza kurelease kazi mpya. Kuna nyimbo nimefanya na Ashura inaitwa Hewala, coming very soon. Kuna nyingine imeandikwa na Fobi. Yes.
Fobi kwanza ni miongoni mwa waandishi wazuri sana by the way.
Yeah, it's a very good songwriter, very nice songwriter. Kabisa kabisa, iko vizuri. Kwa hiyo ni vitu vingi viko tayari katika process, lakini hatuja kuwa na date kabisa kamili exactly lini tunataka kuanza kurelease, kwa sababu pia kumbuka we are not rushing to anything. Tunajaribu kufanya vitu perfect na viwe sawa sawa, kwa sababu kikubwa naomba afya na uhai tu. Yes.
Hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko la wasanii wengi sana wakija na lebo zao, especially wasanii wakubwa. Wewe una plan labda ya kuja na lebo yako official ikawa ni lebo ya Banana?
Ya, kwa mfano kama sasa hivi muziki wangu wote unafanywa chini ya lebo yangu ya miziki ya miziki ndio inasimamia kila kitu. Na hii ni experience ambayo nimeipata baada ya kufanya kazi miaka mingi na Smooth Vibes. Yes, yeah.
Safi, umesema ngoma zako zinaanza kutoka sasa hivi, so tutegemee itakuwa ni back to back out.
Back to back, back to back. Store imejaa sana yani. Mizigo mizito. Sasa kana music ambayo tumejaribu kujifunza na kuboresha ili uendane na mahitaji ya sasa. Kwa sababu jua sasa hivi sio tu unajua kuimba. Hiyo isha kujua kuimba almost kila mtu anaweza akajua kuimba, lakini unaimbaje na unaweza kuwafikia watu kwa namna moja au nyingine vizuri. That's what we're working on right now.
Game imekuwa inakuwa kwa kasi sana na kumekuwa kuna maneno mengi especially kwa ninyi wakongwe, mmekuwa mnasema kwamba vijana sasa hivi damu changa design kama umekuwa wanakiuka misingi na kufuata mziki ambao sio asili ya Kitanzania. Wewe kwa kweli unalionaje?
Ukimwona mwanamuziki ambaye ni legend anaongea kitu kama hicho, hujua ana wasiwasi. Umenisoma bwana? Anaona kama watu wamekuja kuchukua ugali wake. Lazima ukubaliane na changamoto za kuwepo, kwa sababu wewe unavyoona yule kijana anakosea, wewe fanya basi hivyo sahihi. Kwa sababu wateja si wale wale bwana wapo. Binadamu ni wale wale binadamu, sio kwamba binadamu sasa hivi wanamkia. Kama ukipiga muziki mzuri watafanya. Mbona Professor J ana release hit after hit every time? Kwa sababu quality kali za video, promotion anazingatia. Sasa muziki tuloanza na muziki za zamani ilikuwa kitu kimoja. Hiyo interview yenyewe mtu unamtafuta kama vile unaenda kumpa yeye hela ya kumuhoji. Umeona, lakini sasa hivi unaona artist anahangaika kutafuta interviews, online TVs, TV, radios, kila platform iliyokuwepo anajaribu kuitumia. Na mtu anahakikisha nyimbo inafika. Sasa zamani mtu anakuwa na nyimbo yake tu, hata kubrand CD issue. So ni vitu ambavyo pia ndio maana hata mimi umeona vimechelewesha kidogo. So imebidi kujifunza kwa sababu kukubali mfumo na kuruhusu mfumo ufanye kazi ni vitu vitu tofauti. But I thank God I have a team ambayo imenielewesha na ninajifunza every day. Yeah, I'm getting there.
Safi. Banana, labda nikuulizie hichi kitu cha mwisho kwa sababu naamini mpaka unaamua kurudi sasa hivi unafuatilia vizuri kabisa game the way inaenda, ngoma zinazotoka, na wewe sasa unajua niweke kitu gani ambacho kidogo kitapokelewa vizuri kwenye industry. Labda kwa haraka haraka ni ngoma gani ambazo nikiingia kwenye gari yako leo nitakuta lazima unazisikiliza na ni current songs?
Yes, nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Nyingi sana. Nasikiliza sana na Vikenzo, nasikiliza sana sana, nasikiliza Mwana FA sana, namsikiliza sana Nandy sana sana sana, Ruby. Yes, hasa watoto wa kike wengi sana, kwa sababu unajua watoto wa kike sasa hivi wengi wamejifunza katika mfumo ambao hauna mipaka.
You see? Yaani ukimsikiza mtoto wa kibongo anaimba, huwezi kumtofautisha na mwanamuziki yote mkubwa duniani kwa sababu wamejifunza kutokuwa na mipaka. Tofauti na zamani ilikuwa kila mtu akiimba anasikia style fulani. Sasa hivi unpredictable. Unasikiza nyimbo ya msanii leo anatoa nyingine wiki ijayo, unaweza usijue ni ukafikiri mwingine. Yeah.
Wow, shukrani kwa time yako.
Oh yeah, thank you brother. Doing a very good job brother.
One love. Thank you.
Aye, poa poa.
I don't know, my bwana, nilikuwa napiga mastori na Banana Zorro, mimi naitwa Chris Favors. Straight away kutokea hapa Makumbusho kuna kufanyika shughuli hii ambayo, I mean, ni event ambayo imeandaliwa na Mona Lisa kwa ajili ya kusupport his talent ama damu mpya ambazo zinaingia katika industry ya maigizo na nini. You already know, man.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.